Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, mimi naitwa Miss D. Sasa kuna taarifa ambayo iliwagusa hisia wakazi wa Katesh Hanangi. Hii ni baada ya mtoto mwenye umri wa miezi 9 kukutwa akiwa hai licha ya kusombwa na maji yaliyoambatana na tope pamoja na magogo. Mmoja kati ya mashuhuda ambao alimwokoa mtoto huyo alizungumza na kusema, na nukuu, "Tulisikia sauti ya mtoto mdogo akiwa analia amenaswa kwenye gogo, ndipo tukamwona mtoto mdogo amebanwa kwenye gogo pembeni ya gari akiwa hai bila nguo. Tukamchukua na kumweka juu ya gari na kuanza kumuosha. Ndipo baadaye wazazi wake wakasikia kwamba mtoto yule ameokolewa, akaja na kumchukua na kumpeleka hospitali, ila alikuwa amechubuliwa kidogo tu." Huyo ni baadhi ya shuhuda ambaye pia alimwokoa mtoto huyo. Lakini pia alisema tukio jingine ambalo limewagusa watu wengi ni mama mmoja aliyenasa kwenye tope akiwa na watoto wake wawili, mmoja akiwa amemshika kwa mbele na mwingine mgongoni, lakini kwa bahati mbaya yule mama pamoja na mtoto wake aliyemshika kwa mbele wote walifariki. Alibaki yule aliyekuwa mgongoni. Tuliweza kumwokoa maana alikuwa juu kwa mama yake, aliweza kupumua vizuri. Hilo ni tukio ambalo watu wengi pia limewagusa, sio wanakateshi tu, lakini pia kwa ujumla Tanzania nzima wameguswa na tukio ambalo mtoto huyo mwenye umri wa miezi 9 kuokolewa, lakini na hilo ambalo mama pamoja na mtoto wake mmoja kufariki, akibaki mtoto wake mmoja ambaye alimbeba mgongoni. Nilipitia baadhi ya comments. Huyu anaitwa Elizabeth anasema Mungu ni mwema, sema huyo mtoto angekuwa Mnyakyusa angeitwa mwaka mafuriko au mwaka maji. God is good, amen, na emoji ya makofi. Huyu anaitwa G_Park anasema ila Mungu huyu, na emoji ya kushukuru. Huyu anaitwa African_K anasema Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Huyu anaitwa Cox_PM anasema maisha yanaweza kubadilika muda wowote. Huyu anaitwa Shirima_ujenzi_bora TZ anasema alafu anatokea mtu anasema Mungu hayupo jamani. Huyu anaitwa Sada_Wasuzi anasema Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Huyu anaitwa Ko_TZ anasema kama unamwamini Mwenyezi Mungu anakulinda, gonga like hapa. Huyu anaitwa D_TZ anasema Mungu ni mkubwa siku zote, nashangaa watu ambao wanajitoa ufahamu kuhusu Mungu. Mungu aendelee kutulinda. Huyu anaitwa G_TZ anasema Mwenyezi Mungu yupo jamani, tusali na tuombe. Huyu anaitwa da_natural anasema sifa ni utukufu ni zako ya Rahman. Huyu anaitwa baby_DTZ anasema kama unamwamini Mungu type amen, asante Mungu kwa uzima. Huyu anaitwa Stella_Msola anasema kweli Mungu yu hai. Huyu anaitwa unique_Jennifer anasema Mungu awanusuru. Huyu anaitwa Chief_Alliance anasema Mungu ni mkuu. Huyu anaitwa Dunia_Communication anasema huyu mwanaume kweli isei. Huyu anaitwa Trin_204 anasema da ni huzuni kwa kweli. Huyu anaitwa Naj_collection anasema Allahu Akbar. Huyu anaitwa official_BK anasema mtueleweshe basi ni fraud au ni kumalizia, ameishia hapo hapo. Huyu anaitwa Mariam_tips anasema acha Mungu aitwe Mungu, ni zaidi ya miungu ya hapa duniani. Huyu anaitwa baby_brun anasema Allahu Akbar. Huyu anaitwa Karen_TZ anasema Mungu aendelee kuwalinda na sisi tunaombea. Huyu anaitwa Glory_makeup anasema Mungu pekee ndo anaweza kusitisha hii hali. Huyu anaitwa like_TZ anasema Mungu ni mwema. Huyu anasema anaitwa Zai_TZ anasema Mwenyezi Mungu yupo jamani. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wengi wamecomment kupitia kile ambacho kinaendelea Katesh Hanangi mkoani Manyara. Ni zaidi ya watu 49 wamefariki, lakini kuna watu ambao wamejeruhiwa, na uzuri serikali imefika kule kuendelea kuwaokoa, lakini pia kuwasaidia wale ambao wanaendelea kuchukuliwa na mafuriko hayo. Mimi naitwa Miss D na hii ni Manara TV. Tuendelea kuletea kila kitu ambacho kinaendelea mkoani Manyara. Until next time.